Yes.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Anakujua kwa jina lako na atakupea. Hizo zimefichwa, kaa tu chini. Hizo ziko kwa sababu yako. Usiwahi sema ya kwamba mimi nitakufa maskini. Mimi sijawahi believe katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati nilipokuwa nachunga ng'ombe, nimechungia watu ng'ombe sana. Kule nyumbani hata wengine wanakunyima chakula, lakini mimi nilikuwa mjanja kivyangu. Next time ugali ya jana mimi naweka ndoo ya maji. Nasema unajua ng'ombe zingine hazikunywangi maji kwa mto, zinakunywa kwa ndoo. Na hapo ndio kuna ugali. Nimeweka hapo ugali yangu, nimeweka ndoo, na nimeweka bakuli ya kuchota maji. Hii ni ujanja. Lakini bado nikichunga ng'ombe, nilikuwa na akili yangu ilikuwa inaniambia mimi si mtu fake. Basi wewe nilikuwa nakutana na mtu ambaye mimi ni mtu wa maana. Na leo niko na ng'ombe. Umaichunga ng'ombe 10. Na hizo ng'ombe hazikujui. Ingine inapitia huku, ingine inaendea huku, ingine inaendea huku. Na unajua ikifika nyumbani umetandika, mshahara ndio inakata. Na ng'ombe 10 ilikuwa 1000. 1000. Maana ng'ombe ni 100. 1000. Lakini mahali penye nilikuwa nachunga ng'ombe, nilikuwa nachunga mama ndiye alikuwa anakaa kwa watoto alikuwa huko Nairobi. Sasa tena hiyo pesa 1000 inatumia huyo mama. Sasa ananiambia twende kwa soko. Sasa tunanunua kwa samaki, tunanunua nini? Mshahara imeishia hapo. Akanipea hapa kama 200. Lakini nilikuwa bado najua Mungu yuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu hapa ambaye Mungu amekataa.
Kabisa.
Hata kama umesikia watu wakisema wewe si mtu wa maana, Mungu anasema wewe ni wa maana. Utafika mbali, utabarikiwa na baraka. Hizo za 45 Mungu anasema utaenda kufanya kazi kwa muhindi. Anasema atakupea. Maana anakujua kwa jina lako. Wewe anakujua. Mungu anawajua. Na Mungu atawabariki.
Amen.
Mtu asiwahi simama hapa anasema kwamba ati usijui pesa usipokuwa nayo usipoenda kazi utabarikiwa. Utabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Nimeona watu wengi na elimu ya kambani uko nayo, I can prove you wrong. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatenda. Mungu huwa anatenda. Nimeona Mungu akinitendea vitu vingine mpaka nashangaa. Mimi hata saa hii nimesomesha watoto secondary. Secondary. Unajua nasikiaga simu ya mwalimu anasema, oh, huyo mtoto wako ako form 4, mwalimu nilikuwa nasema hivi. Nasema hata wangu ako form 4. Mimi nilikuwa najua huyo mtoto. Kusomesha mtoto secondary ni mtoto. Watu wanasoma. Haleluya.
Amen.
Mungu anatenda. Haitaki ya kwamba ukuwe na vitu mingi. Mungu atakufanyia tu pole pole. Pole pole mpaka ufike mahali unataka. Bora tu ukuwe na ile kitu mtumishi wa Bwana anasema patience, kutulia.